Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, karibu sana katika kipindi cha maswali yahusuyo imani kinachokujia kutoka hapa Parokia Mtakatifu Benedikto Iwindi iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Kukuletea kipindi hiki ni mimi Frateri Ayubu Polycarp Mwashibili. Naomba tuanze kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa zawadi ya siku hii na uzima uliotujalia. Umtume Roho wako Mtakatifu atuangaze katika kipindi hiki ili ufalme wako uenee hapa duniani, nasi tuwe huru katika ukweli kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu mpendwa msikilizaji, basi leo ninalo swali moja ambalo linahoji hivi: kwa nini tangu Jumapili ya tano ya Kwaresma hadi Jumamosi Kuu baadhi ya Wakristo wa Katoliki hufunika sanamu zote makanisani wakati baadhi yao hawafanyi kitendo hicho? Swali hili limeulizwa na ndugu yetu Yosef Fumagila kutoka parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Kwa kifupi twaweza kusema hivi: kwa nini tunafunika msalaba Dominika ya tano ya Kwaresma? Je, jambo hilo ni hiari au lazima? Ndugu mpendwa msikilizaji, ni kweli kwamba baadhi ya Wakristo wa Katoliki hufunika sanamu zote makanisani kuanzia Jumapili ya tano ya Kwaresma hadi Jumamosi Kuu kwa lengo la kukumbuka kwamba Bwana wetu Yesu Kristo katika siku hizo amejificha na hajionyeshi kwa watu waziwazi. Na hili linajidhihirisha katika Injili za juma la tano la Kwaresma. Ndipo basi kawaida ya kisasa katika kanisa Katoliki hufunikwa misalaba, sanamu na picha kwa kitambaa cha urujuani au zambarau. Ndugu mpendwa msikilizaji, tena kufunikwa kwa sanamu na misalaba mbalimbali kunafanywa na baadhi ya Wakristo tu, yaani baadhi ya makanisa ya Katoliki katika sehemu mahalia na sio Wakatoliki wote, kwa sababu tendo hilo ni tendo la hiari na si tendo la lazima. Kama tunavyosoma, desturi ya kufunika misalaba na sanamu kanisani inaweza kuendelea kama linavyoona Baraza la Maaskofu. Misalaba hukaa imefunikwa mpaka mwisho wa ibada ya mateso ya Bwana, Ijumaa Kuu, bali sanamu hukaa zimefunikwa mpaka mwanzo wa kesha la Pasaka. Rejea katika Misale ya Altare ukurasa wa 42. Kwa hiyo, kwa wale wanaoona wanagusika na jambo hilo, basi na walifanye, wakati kwa wale wasiovutika na jambo hilo hawana budi kuliacha, kwa sababu kufanya au kuto kufanya jambo hilo sio tiketi ya kwenda au kutokwenda mbinguni. Ndugu mpendwa msikilizaji, tunaona Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linatoa mwongozo kwamba desturi ya kufunika misalaba iendelee, kwani imeridhiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania mwaka 2006. Rejea kalenda ya liturujia mwaka 2020, ambapo misalaba hubaki imefunikwa hadi baada ya ibada ya mateso ya Bwana, yaani Ijumaa Kuu, na sanamu hubaki zimefunikwa hadi kesha la Pasaka. Basi kwa kanisa la Tanzania, maaskofu wanahimiza jambo hilo kuendelea, kwani limeidhinishwa na wao wenyewe walio wasimamizi wa liturujia. Ndugu mpendwa msikilizaji, ndio hapo basi tukienda mbali zaidi tutaona kwamba ibada ya kufunika msalaba na sanamu mbalimbali kutoka Jumapili ya tano ya Kwaresma hadi Jumamosi Kuu ina asili yake katika karne za mwanzoni kabisa. Kuanzia karne ya 4, ibada hiyo iliitwa ibada ya vifuniko au mapazia. Hii ilikuwa ni ibada ambapo vifuniko hivyo na mapazia hayo yaliwekwa mbele ya altare katika ibada na liturujia za kipindi hicho. Kwa hiyo, katika ibada na liturujia mbalimbali, mapazia hayo yalikuwa yakivutwa ili kuficha au kuonesha altare katika hatua mbalimbali za ibada. Ndugu mpendwa msikilizaji, ndio kusema kwamba kipindi fulani katika ibada pazia ilivutwa ili altare iweze kuonekana, na kipindi kingine pazia tena ilivutwa ili altare isionekane. Kwa hiyo utaratibu uliendelea hivyo hata walimu au mababa wa kanisa waliyatukuza sana mapazia kwa vile walikuwa wakiyalinganisha na pazia lile lililokuwa limewekwa kati ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu kwenye hekalu la Yerusalemu. Ndugu mpendwa msikilizaji, nasoma: natazama pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Rejea katika Injili kadiri ya Mathayo sura ile ya 27 aya 51 mpaka 52. Basi desturi hii ya kuyaweka mapazia karibu na altare ili kuficha au kuonesha altare katika ibada mbalimbali inaendelea mpaka siku ya leo kwa wenzetu wa makanisa ya Mashariki. Hapo ndipo utakapoona kwamba hitaji hilo la kufunika vitu kwa mapazia, hasa altare, limefika mahali pa kujenga ukuta ambao unakuwa sasa kama pazia gumu na la kudumu mbele ya altare ili kutenganisha madhabahu na kule wanaokukaa waamini. Ndugu mpendwa msikilizaji, huo ulikuwa ndivyo ulivyokuwa utaratibu wa kanisa la Mashariki hata leo hii. Basi ndugu mpendwa msikilizaji, kumbe kwa upande wa kanisa la Magharibi, yaani kanisa letu hili, mambo hayapo hivyo. Kwetu sisi kanisa la Magharibi katika miaka ya karne ya kati, hasa huko Uingereza na mahali pengine, wakati wa Kwaresma kulikuwa na kawaida ya kufunika au kuivika sanda altare kusudi kuwafikirisha waamini kama ishara ya maombolezo au huzuni, kama kipindi chenyewe cha Kwaresma kilivyo. Na kipindi chenyewe ambacho tunajua kabisa ni kipindi cha maombolezo kwa ajili ya mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mpendwa msikilizaji, nguo iliyokuwa ikitumika kwa nia hiyo ilikuwa ikijulikana kwa jina la pazia la Kwaresma. Basi pazia hilo lilikuwa likivutwa kupaficha mahali patakatifu, yaani altari, lakini ilikuwa ni wakati wote wa Kwaresma isipokuwa Jumapili tu. Sababu ya pekee kwa nini sio Jumapili ni kwa sababu kila Jumapili ni Pasaka ndogo. Kwa hiyo Jumapili yenyewe haingii kwenye kipindi cha mfungo wa Kwaresma kama ilivyo siku za katikati. Ndugu mpendwa msikilizaji, hata hivyo, pamoja na pazia lililotumika kufichia altare, kulikuwa na pazia lingine lililokuwa likiwekwa mbele ya msalaba mkubwa wenye mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo juu yake. Pazia hili lilikuwa likining'inizwa kwenye mwamba wa mbele ya msalaba. Ndipo sasa mapazia yote haya mawili, yaani lile lililotumika kuificha altare na lile ambalo lilitumika kuficha mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, mapazia haya yote yalikuwa ya kitambaa cha hariri au Holland kisichotengenezwa kiufundi wala kutiwa rangi nzuri, kwa sababu kilidhihirisha mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Tena kitambaa kilikuwa cha sura Hiyo ili kulinganisha na umaskini wa sanda ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa mantiki hii, kwa asili kabisa mapazia hayo kiasili yalikuwa yakilenga kutoa picha ya sanda ya Yesu wakati wa Kwaresma. Ndugu mpendwa msikilizaji, na kwa nia hiyo ya kulinganisha na sanda ya Yesu, mapazia hayo yalitumika zaidi tangu mwanzoni mwa Kwaresma hadi jioni ya Jumamosi Kuu. Na ndiyo maana ufunikaji wa vitu hasa altare na misalaba ulijulikana kama ufunikaji wa Kwaresma. Baadaye ufunikaji huo ukawa unahusisha vitu vingine vingi kama vile misalaba, sanamu mbalimbali, sanamu za Kalvari, yaani Yesu na wasulubiwa wenzake wawili. Ndugu yangu, kawaida hiyo ya kuwa na vifuniko vya Kwaresma kwa namna fulani ilikufa, lakini siku hizi imefufuliwa tena, hasa huko Uingereza. Hata hivyo, zaidi ya nia ya kuashiria maombolezo na umaskini wa sanda ya Yesu, kuna sababu nyingine inayowafanya watu wafunike vitu hivyo siku hizi, na sababu hiyo ndiyo inayotufanya hata sisi leo hii tuifunike misalaba yetu pamoja na sanamu. Leo hii tunataka kutoa ishara ya nje kwamba tangu Jumapili ya tano ya Kwaresma, Injili inasema kwamba Yesu amejificha na hajionyeshi kwa watu waziwazi. Na hili ni kweli kwa sababu husikika katika Injili za juma la tano la Kwaresma. Ndipo basi kawaida ya kisasa katika kanisa Katoliki hufunikwa misalaba, sanamu na picha mbalimbali, ambapo kitambaa kinachotumika kufunika ni kitambaa cha urujuani au zambarau. Ndugu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, ndipo sasa hufunika vitu hivyo kwa namna tunayojua tangu Jumapili ya tano ya Kwaresma hadi kwenye mkesha wa Jumamosi Kuu, Bwana anapojionyesha upya kwa watu wake kwa ushindi wa ufufuko. Ndugu mpendwa msikilizaji, ijapokuwa kuna sababu hizi, ufunikaji wa misalaba na vitu vingine katika siku hizo haukuwa wa lazima, au hata katika siku hizi sio kwamba ni lazima, bali ni swala la hiari. Makanisa mengine kulingana na mabaraza ya maaskofu huweza kuvutika na kuguswa na kawaida hiyo na kufanya kufunika misalaba pamoja na sanamu. Kama watu hawavutiki kwa namna ya pekee, huweza kuiacha, na hapo ndipo tunajua kwamba kuna uhuru wa kuchagua, yaani kufunika ama kutokufunika kulingana na baraza la maaskofu katika kanisa mahalia. Ndugu mpendwa msikilizaji, na hapo ndipo tunaona sasa baraza la maaskofu linajibu kile kilichoandikwa kama katika mwongozo wa misale ya altari katika Dominika ya tano kwamba desturi ya kufunika misalaba na sanamu kanisani inaweza kuendelea kama linavyoona baraza la maaskofu. Misalaba hukaa imefunikwa mpaka mwisho wa ibada ya mateso ya Bwana, yaani Ijumaa Kuu, bali sanamu hukaa zimefunikwa mpaka mwanzo wa kesha la Pasaka. Rejea katika misale ya altare ukurasa ule wa 42. Kisha Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania linatoa sasa mwongozo wake kwamba desturi ya kufunika misalaba iendelee, kwani imeridhiwa na Baraza la Maaskofu Tanzania na kuanzia mwaka 2006. Rejea kalenda ya liturujia TEC mwaka 2020, ambapo misalaba hubaki imefunikwa hadi baada ya ibada ya mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Ijumaa Kuu, na sanamu hubaki zimefunikwa hadi kesha la Pasaka. Ndugu mpendwa msikilizaji, Tutambue kwamba kadiri ya Mtaguso wa Pili wa Vatikano, mabaraza ya maaskofu ya nchi fulani ndiyo yenye mamlaka ya kuongeza au kupunguza vitu fulani katika liturujia. Kwa hiyo, mtu mwingine yoyote hata akiwa padre hawezi kuongeza au kuondoa au kubadili jambo kwa uamuzi wake mintilafu liturujia. Rejea hati juu ya liturujia, yani Sacrosanctum Concilium namba 22. Ndugu mpendwa msikilizaji, ninapohitimisha majibu ya swali linalohoji hivi: kwa nini tangu Jumapili ya tano ya Kwaresma hadi Jumamosi Kuu baadhi ya Wakristo wa Katoliki hufunika sanamu zote makanisani wakati baadhi yao hawafanyi kitendo hicho? Swali ambalo limeulizwa na ndugu yetu Yosef Magila kutoka parokia teule ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji iliyopo Jimbo Kuu Katoliki la Mwanza. Kwa kifupi nimesema twaweza kusema kwa nini tunafunika misalaba Dominika tano ya Kwaresma? Je, jambo hilo ni hiari au ni lazima? Naomba niweze kueleweka kuwa kwa kawaida sanamu zote zinazoweza kufunikwa hufunikwa tangu Jumapili ya tano ya Kwaresma na kufunuliwa baada ya ibada ya Jumamosi Kuu kwa msalaba, na kisha sanamu zitafunguliwa. Na sababu kubwa kama nilivyokuambia ni kukumbuka kuwa siku chache kabla ya mateso, yaani kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo hakuwa akijitokeza waziwazi mbele ya watu. Alijificha nje ya mji na kukaa zaidi kwenye mlima wa Mizeituni kwa faragha na wanafunzi wake. Kwa hiyo kufunika sanamu kunaonyesha jambo hilo linalodhihirishwa na sehemu za Injili zinazosomwa kuanzia Jumapili ya tano ya Kwaresma pamoja na siku za katikati hadi Ijumaa Kuu. Injili ambayo humwonyesha Bwana wetu Yesu Kristo akiongea haongei waziwazi, bali anaongea kwa kificho, yaani amejificha au haonekani hadharani. Ndugu mpendwa msikilizaji, zaidi sana leo hii ufunikaji wa sanamu mbalimbali hufanywa kwa kutumia vitambaa vya zambarau au urujuani iliyo rangi ya maombolezo na toba hadi pale Bwana wetu Yesu Kristo atakapojitokeza tena kwa ushindi siku ya ufufuko wake. Lakini pamoja na hayo yote, kama nilivyokwisha kusema kwamba desturi hii ni ya hiari na sio lazima. Kwa hiyo kama kuna makanisa yanayoguswa na kitendo hicho, basi huweza kufanya kulingana na baraza la maaskofu katika kanisa maharia, na kama hayaguswi basi wanaweza kutofanya kitendo hicho kwa sababu kwa chenyewe sio kitendo cha lazima kwa ajili ya kumfikisha mtu mbinguni. Kama kawaida, kwa sababu ya kitendo hicho ni cha hiari na sio pia cha lazima. Basi wapendwa wasikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi hiki cha Kwaresma tuzidi kutafakari na kuendelea kutubu makosa yetu na kufanya matendo ya huruma kama Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano unavyotuhimiza kwamba toba ya wakati wa Kwaresma lisiwe tendo la ndani na binafsi tu, basi lionekanalo kwa nje katika maisha ya jamii. Rejea Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano, hati juu ya liturujia, Sacrosanctum Concilium namba 110. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Sauti ya Kristo nyumbani mwako, kukuaga kutoka hapa parokia ya Mtakatifu Benedikto Iwindi, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya. Katika kipindi hiki cha maswali ya Usiwe Imani, ni mimi Frateri Ayubu Polycarp Mwashibili. Ninawashukuru sana kwa kuipenda na kuichagua Radio Maria Sauti ya Kikristo nyumbani mwako. Naomba tuweze kuhitimisha kipindi chetu kwa sala.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru Mungu wetu kwa mafundisho yako katika kipindi hiki. Tunakuomba utujalie neema zako ili tuweze kuyaishi mafundisho hayo kwa sifa na utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.
Sana.